AM Online TV.
Aliyewahi kuwa mshindi wa tuzo ya amani ya Nobel, Muhammad Yunus mwenye umri wa miaka 84 ametua nchini Bangladesh leo Alhamis Agosti 8 mwaka 2024 akitokea nchini Ufaransa kuongoza serikali ya mpito ya nchi hiyo. Kurejea kwa Yunus kunatokana na kujiuzulu kwa aliyekuwa waziri mkuu wa nchi hiyo Sheikh Hasina kutokana na shinikizo la maandamano yaliyodumu kwa wiki kadhaa yakiongozwa na wanafunzi wa nchi hiyo. Hata hivyo, Yunus anatarajiwa kuapishwa leo jioni ili kutekeleza kile ambacho mkuu wa majeshi wa nchi hiyo Jenerali Waker-Uz-Zaman alikiahidi kuendeleza demokrasia baada ya Hasina kuachia ngazi. Yunus ambaye alikuwa mkosoaji mkubwa wa Hasina baada ya kuwasili, ameomba Bangladesh kuwa watulivu na kujiandaa kujenga nchi yao. Inaelezwa kurejea kwa Yunus kumekuja baada ya kuchaguliwa na wanafunzi wenyewe waliongoza vuguvugu la kumpindua Hasina. Licha ya umri wake mkubwa, wanaharakati na viongozi wa wanafunzi na makundi mengine wanaamini ndiye mtu ambaye anayefaa kuiongoza nchi hiyo kuelekea uchaguzi mkuu. Hata hivyo, yeye mwenyewe amesema kipaumbele chake kitakuwa kurejesha utulivu. Yunus aliondoka Bangladesh mwaka huu baada ya kuachiwa kwa dhamana kutoka kifungo cha miezi 6 jela kuhusu mashitaka aliyodai yaliyochochewa kisiasa. Hata hivyo, mahakama ya Dhaka jana ilifuta mashtaka dhidi yake. Miongoni mwa wasifu wake, kwa mujibu wa Al Jazeera, Yunus ni mwanauchumi ambaye alitunukiwa tuzo ya Nobel mwaka 2006 kwa kuanzisha benki ya Grameen ambayo ilikuwa inapambana dhidi ya umaskini kwa kuwapa watu mikopo midogo. Wakati wa utawala wa Hasina, Yunus alikumbwa na kesi zaidi ya 100 za uhalifu huku akitukanwa na shirika linaloongozwa na serikali ambalo lilimshutumu kwa kuendeleza mapenzi ya jinsia moja. Hii ni AM Online TV.
AM Online TV.